Jumapili tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kiduku aweka heshima, ni baada ya kumtwanga Dullah Mbabe kwa pointi. Na habari nyingine nasema Nabi asaka wasaidizi wapya Yanga, ni huku akiwatoa wachezaji wake kwenda kukimbia kutafuta pumzi kwa ajili ya michuano ya ligi kuu Tanzania bara na ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine nasema Simba Queens kuanza na Burundi kafu, kuanza na Burundi kufuzu kafu. Mwakinyo kuchuana na Mnamibia, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Babusea asaka wafadhili, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na hilo ni gazeti Habari Leo likiwa limepambwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema kivuli cha Miquissone cha tesa, Yanga yamkana nyota huyo, huku Simba ikisema watani zao hawana nini. Hapa nasema tumesema tumekamilisha idadi ya wachezaji 28 kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu. Hivyo hayo mengine yanaanzishwa kwenye mitandao ya kijamii sisi hatuyajui. Haiwezekani yazushwe huko halafu sisi ndio tutoe ufafanuzi. Huko huko anakozushwa ndio ingefaa waulizwe. Sisi tumebakisha nafasi mbili ambazo tutazijaza wakati wa dirisha dogo la usajili. Kwa sasa tayari tumefunga, alisema Hassan Bumbuli ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine nasema Kanuti abeba matumaini huko Msimbazi. Huu ni nyota mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Sadio Kanouté akiwa amebeba matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Habari nyingine nasema Messi uwanjani Paris wiki ijayo. Hilo ni gazeti Nipashe, na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Twaha amtwanga tena Mbabe, asema hana mpango naye tena, sasa ni kimataifa tu. Habari nyingine nasema Lewandowski mwamba anayetabasamu huku akiwaliza wengine. Habari nyingine nasema Sarah Baartman, mwanamke mweusi kutoka Afrika Kusini aliyesafirishwa Ulaya kwa maonesho. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema serikali kuongeza nguvu katika ngumi. Kocha atoboa siri ya ushindi wa Kiduku. Ni ushindi wa Kiduku, amemshinda Dullah Mbabe kwa pointi 98 dhidi ya 91. Na habari nyingine nasema Mwakinyo atangaza vita. Chelsea Arsenal kazi ipo leo. Uwanja ni Emirates kuanzia mishale saa 12:30 jioni. Habari nyingine nasema Waziri Junior alilipa Yanga shilingi milioni 15 ni kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na kuamua kuwa huru. Tumalizie na gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema tizi la saa 6 tu, Bangala atema cheche, Nabi ashtukia jambo, awakimbiza mastaa mtaani. Na habari nyingine nasema live kutoka Morocco ni hayo mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa nje ya uwanja. Premier League leo Jumapili, Wolves versus Tottenham saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Molineux. Mtakoma huku Sako kule Banda. Gomes aitisha kikao fasta, Boko Mugalu walianzisha upya. Hili ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.